Nilikwambia nini? Nilikuwa nikikushauri kila siku, lakini ulikuwa unanidharau. Angalia sasa, unatia huruma maskini, umejaa huzuni, huna furaha. Yote hayo kwa sababu ya ubishi wako.
Umefurahi? Nakuuliza, umefurahi?
Enyina siwema, ningumubone siwema yasaze. Enyina siwema, ningumubone siwema yasaze. Ai. Hongera sana kwa kuitikia wito wangu. Lakini ngoma takubwiri kintu. Kuna kijana unayemsumbua. Wa muhungu mureke. Ndakwicha. Yule kijana acha kumsumbua. Na ukiendelea kumsumbua nitakuja kukufanya kitu kibaya. Na kwa sababu uhai wako ninao humu. Sasa wewe leta mapepe yako tuonyeshane ukenge. Nitakujambisha. Nitakujambisha. Wewe ni binti mdogo sana, ni kiumbe mdogo. Hata uje kwa kujibadilisha mbuzi. Nakupa onyo. Na ukitaka kuishi kwenye hii dunia kwa uhuru, acha kumfuatilia yule kijana.
Naona umefurahi sana baada ya kumuua mpinzani wako.
Ni kweli, katika watu walikuwa wananisumbua akili ni yule mdudu. Nashukuru sana kwa kumpoteza. Kweli wewe ni kipe wa makipe.
Usifurahi sana. Mtu yote atacheza na mimi namkata tu. Kwa usichekelee sana.
Ni kweli nakujua, ila mimi nimefurahi sana kunipotezea yule mtu. Nadhani kwa sasa hivi tutakuwa tumekuwa kitu kimoja, yaani tumeunga urafiki mimi na wewe.
Kwanza na wewe nikupe hongera. Umeweza kunishawishi mpaka nikakubali. Na wewe upewe maua yako.
Nisikilize nikwambie. Mimi nina nguvu nyingi sana na huwezi kunifanya chochote. Hivyo basi nitaondoka kwenye hii dunia endapo nikimaliza kisasi changu.
Binti Kisekise, naona unaninukisha mishuzi tu. Unaninukisha harufu za mishuzi. Wewe ni binti mdogo sana. We binti Kisekise, we mwana Kisekise, unajisahau.
Sio kushawishi tu, bali mimi na wewe tuko pamoja. Nadhani umenielewa. Yaani tutafanya kazi wote. Na kingine, hata wewe pia hongera zako, umefanya kazi. Sasa hivi sina kipingamizi chochote, nitafanya kazi yangu kwa uhuru kabisa.
Sasa hapo mpango wako upoje?
Sina mpango mwingine, mpango wangu ni ule ule tu. Hata wewe unaujua. Na tuko pamoja, si ndio?
Sawa.
Pole sana kakaangu kwa waliokukuta. Unajua kufiwa na ndugu sio jambo dogo. Sisi ndo tumetoka kumalizia msiba, mimi ndo narejea nyumbani. Najua ulikuwa una kiu sana ya kumzika ndugu yako, lakini ndo hivyo, sijui kilichokukuta, unakijua mwenyewe. Ila kikubwa tu pole sana.
Asante dada yangu, mimi nimeshapoa, lakini kuna baadhi ya vitu sipaswi kuvizungumza, lakini wacha tu nizungumze. Nashindwa kuelewa ni kwa nini ndugu zangu wameamua kuchukua majukumu kama haya ambao wameyafanya, ili hali ya kuwa nimeshawaambia kwamba wasizike mpaka pale mimi nitakapokuja. Sasa kwa nini hili jambo wameamua kulichukua kwa haraka hivi? Shida ni nini? Tatizo ni nini? Nimekosea wapi mimi? Hapa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Ina maana hamkukubaliana kuhusu swala la kuzika?
Hayo maswala Nimeshazungumza. Yaani kama hivyo unavyozungumza wewe kama unarudia. Lakini haya mambo nimeshakaa nao chini, nimeshazungumza kila kitu na tukakubaliana kabisa. Njoo ndugu yangu, hatutozika mpaka pale wewe utakapokuja. Ila walichokifanya wanajua wao. Mimi naomba dada yangu nisichokonoe sana masuala ya familia yangu mimi. Lakini sisi ni watu wazima. Hata kama unashindwa kuthaminika katika familia, si katika swala zima la msiba. Dada yangu, acha nisichokonoe masuala ya familia yangu. Lakini hili jambo mimi linaniuma. Yule ni ndugu yangu wa damu na nimetoa ushirikiano kwa kila hatua ambayo alikuwa akipitia. Nahisi hapa kuna mkono wa mtu, si bure. Na hili swala siwezi nikalifumbia macho. Mimi kama ndugu, mimi kama mmoja wa familia hii, nitahakikisha mpaka najua nini sababu. Acha niishie tu hapa dadangu.
Itakuwa kuna makubwa eh?
Hayo ni mambo ya familia yangu. Asante dadangu.
Haya.
Huyu jamani.
Hivyo budo na matatizo gani? Yaani kuniita uniite wewe alafu nione unikimbie? Unamaanisha nini mimi nakukimbiza mtaa mzima naonekana chizi?
Leti. Unajua mimi ni kweli nimekuita. Lakini wakati nakuja pale na kuona nilikuwa nakuona kama kiskeletoni.
Hivi unaongea nini wewe? Unamaanisha nini kuniambia mimi kwamba si umeniona kiskeletoni?
Haki ya Mungu mimi nakwapia.
Wewe, naomba tuondoke. Bwana wewe.
Niache.
Tuondoke.
Kikoti. Nadhani furaha unayo kama nilionayo mimi, na umeona faida ya kuungana. Tushauzima moto, yaani umebakia ni muda wa kusosomola tu.
Kazi tulishaimaliza. Alinisumbua sana kipindi cha mwanzo, wakanilaza kwa ugonjwa kwa wiki 3, lakini niliwaahidi kuwa hii ni vita, sitawaacha salama. Sasa yuko wapi? Tujiandae kula nyama.
Kama game limebaki mimi na wewe, tutalicheza. Yule mbwa mdogo kwisha habari yake.
Kaka boy msanii. Bladi.
Vipi baba, mbona kama hivyo mzee, mbona umechangamka sana kisha?
Amna, wewe si mwanangu na kufuatiliaga, kuna ngoma yako moja umepiga ile afungwa huru najaribu pambana ya moyo.
Oh, wewe sikia, mwanangu sikia. Unaharibu nyimbo babu. Unaimbaje kama hivyo mwanangu, nje ya akili unapiga piga mamistari hayaeleweki mwanangu, unaharibu mistari mwanangu. Watu tunaandika kwa kutumia akili.
Naharibu eh?
Sana. Unaimba nje ya akili mwanangu, unafikiri kuimba kama kuuza karanga mwanangu? Hivyo vitu ni gift from to the God mwanangu. Sisi tunaingia studio tunaumiza vichwa mwanangu, mashabiki wa enjoy afu unaenda unaimba imba nje unapiga makelele.
Wewe mwanangu sana wewe.
Sema nini babu? Jitahidi uoge mwanangu, unanuka harufu fulani ya kibeberu, yani sijaikubali wala nini kichaa. Yaani unanuka kama mbuzi.
Sasa mimi hiki kibeberu kimetokana na nini ujue ndugu yangu? Kukimbia. Yaani mimi nilikuwa nakimbizwa na Leti, amekuwa kiskeletoni. Umeona? Yaani mimi hapa yenyewe Leti nimemwacha geto, nimemdanganya naenda kununua maji. Kwa sababu gani kaka? Naamini nikikaa naye yule anaweza kaniletea mauzauza. Umeona, nimemtoroka, ila alivyonipigia simu nikaenda kuonana naye. Huyu hapa namuona Leti. Huyu hapa. Kumtazama tena hivi. Ni kale kadubwana kale ka hivi ka shule kale tunakasomaga kama Ni skeletoni, si ndio huyo skeletoni?
Si ndio umetaja skeletoni?
Ha! Nikachimba. Huyo nakimbizwa na skeletoni ninavyokuambia. Kaka, nikaenda nikachoka na kiangalia nyuma hamna kufanya hivi, kuinuka hivi. Leti huyu hapa.
Kuna hao vikaragosi wanaojipendekeza na kujifanya wao wametoka kwenye ile familia.
Sasa basi tutawafagia kama tunafagia takataka za uwanjani. Wewe waache tu wajipendekeze. Wakiingia kwenye 18 wamekwisha kabisa.
Hakuna kikaragosi kutusumbua sisi. Game tunalicheza mimi na wewe. Huu mchezo ni wa kikubwa, si wa kitoto. Kama unavyoona, nyama ni ya kwetu.
Mkubwa wao tumeshammaliza tayari. Wao ni kitu gani bwana?
Hakuna kitu. Iliyobaki ni kushangilia tu. Cheketu cheketu, nyama, cheketu cheketu. Cheketu cheketu.
Nisikize vizuri. Tena nisikize kwa makini, sawa? Nyie vijana wengi wa Uswahilini humu mnavuta bangi na mbegu zake. Kwa zile mbegu mnazovuta zinafika kichwani zinabasti kama vile zinavulia pu pu pu, kwa zinabastia kwenye kichwa. Hapo lazima uchanganyikiwe automatic. Kwa hiyo hapo ushaanza kuchanganyikiwa na kinachokuchanganya sio kingine ni bangi. Wewe tangu umeisha hapa Tanzania ushakutana wapi na skeleton? Ushakusikia nani kaona skeleton kwa macho yake? Ushakusikia hilo swala? Unajua nyie mnaendekeza bangi. Bro, wewe ni mzungu wewe, wewe ni Mwarabu wewe. Unakuwa mweusi kwa sababu ya bangi. Fanya uache bangi, sikiza. Fanya uache bangi. Unaongea vitu. Yaani mimi naona unanipotezea muda mwanangu. Mimi na michongo naenda kupiga mbele na watu wangu mwanangu, tuna madini naenda kuongea unanisimamisha, oh bro sijui nini, unaletea habari za bangi mwanangu. Sikia, kuna washikaji wa kupiga nao hizo story, sio mimi kicha wangu. Alafu mimi na michongo mingi, mimi msanii mkubwa mwanangu. Alafu unaletea kodi za kipumbavu. Umenipotezea muda kicha wangu, alafu sijapenda.
Sasa mtu namwambia vitu vya maana, namwambia nimekutana na kaskeletoni, hanielewi. Afu ananiambia bangi. Acha bangi wewe. Una anavuta bangi mbwa huyu. Karibu sana.
Asante sana Bwana Buda. Taarifa zako nimezipata muda mrefu sana. Wewe ni kijana mkarimu sana hapa mtaani. Na mpaka leo nathibitisha ni kweli, kwa sababu mimi na wewe hatufahamiani, lakini umeweza kunikaribisha mpaka nyumbani kwako na mpaka sasa hivi hapa tunazungumza. Naweza kusema asante sana na Mwenyezi Mungu akuzidishie ndugu yangu. Mimi nimetoka mkoani kwa lengo la kuja hapa mjini kuja kumzika ndugu yangu, lakini kwa bahati mbaya nimechelewa, nimekuta tayari wameshazika. Kikweli Bwana Buda, nimeumia sana sana sana, imeniuma. Najaribu kutafakari ni kwa nini hili swala wamelifanya kwa haraka hivi, hali ya kuwa nimeshatoa taarifa wasizike mpaka pale mimi nitakapokuja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ndugu yangu vinanichanganya katika maisha yangu, nashindwa kuvipatia majibu. Lakini Bwana Buda, lengo la kuja hapa, nina imani kabisa kwamba wewe una uwezo wa kunisaidia katika hili. Kuna kijana mmoja hivi alikuja kwako na ukamsaidia. Yule kijana ni mweupe, anapenda kuvaa miwani hivi. Kwa hiyo jambo ambalo limenileta hapa ni kutaka kujua pale ambapo ulimpeleka, nina shida na yule mganga.
Unajua nini? Mimi nimekukaribisha hapa vizuri tu. Ila kitu kimoja, mimi kwa sasa hivi sitoi misaada. Msaada sitoi kabisa kwa sababu kilichonitokea nakijua mwenyewe. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kwenda sehemu nyingine ukatafuta msaada, unaweza ukasaidiwa.
Buda, naomba nizungumze kitu ndugu yangu. Usijivue thamani yako. Hebu usiutoe utu wako ambao watu wamekuvisha. Wewe ni mtu wa watu. Na naomba unisaidie katika hili. Yule mganga nina shida naye kubwa mno. Na wewe ndo msaada wangu Buda. Nimeambiwa wewe una uwezo wa kunisaidia kwa 100%. Usikatae Buda. Wewe ndo una uwezo wa kunisaidia. Ndugu yangu mimi amechukuliwa katika mazingira ya kishirikina. Nina shida.
We koma we. Unajua matatizo alionipata mimi? Mimi nimetoka kumpeleka tu barabarani tu nimekutana na kinyambolelo kimenitokea. Sijui unanielewa? Kuanzia hiyo siku mimi naona mauzauza tu. Macho yangu yanaona vitu vya ajabu kaka. Kwa hiyo naomba usije ukaniingiza tena kwenye matatizo mengine kaka. Katafute mtu mwingine, huenda atakusaidia. Lakini kwangu mimi msaada sina ndugu yangu.
Nisaidie ndugu yangu, nikutanishe tu na yule mganga. Mimi nina imani Nikikutana naye kila kitu kitaenda sawa.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe